ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة نصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innaha zadul mu'min. Naisihi nafsi yangu na nikisihi pia nafsi zenu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo ngao ya mwaminifu. Kama hauna uchamungu katika hii dunia ya maajabu, katika hii dunia ya vishawishi na katika hii dunia ya ibtila, waweza ukafanya mengi, lakini ukiwa na zadu taqwa, fatazawadu fa inna khaira zadi zadu taqwa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ghiyabin tawilin, baada ya muda mrefu ikiwa siko na nyinyi na nyinyi hamko nami katika darasa hizi, katika hii mimbar na katika hizi durusu ambazo ndiyo msingi wa kutengeneza jamii. Kila ninapokuwa nakumbuka kauli niliyoitoa katika mazishi ya Sheikh Yusuf Mahmud, nafsi yangu ilikuwa ikinisuta, kwa sababu nilitangazia maadui zetu wa dhati na wajadi ambayo ni mashia na ahlul bid'a jami'an na watu wa bid'a wote kwamba wasihisi kwamba Sheikh Yusuf Mahmud ameondoka na uwanja uko wazi. Kina Sheikh Yusuf bado tupo na tuko hai na tutaendeleza ule mwenendo wake na ile vita aliyoanzisha dhidi ya ahlul bid'a. Lakini pamoja na hapo nilikuwa sijatekeleza hilo kutokana na hili au lingine. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq, mimi na nyinyi na wale ambao wananisikia kwa karibu aidha kwa mbali. Namuomba an yanfa'na bima nasma', atupe faida katika yale tunayoyasikia, wa an yahfadhna min alilm la yanfa', atuhifadhi katika kuwa na elimu ambayo haina manufaa, wa min ad-du'a la yustajab, na dua ambayo haikubaliwe na ipokelewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barnamiji ya darsa zetu itakuwa biidhnillahi ta'ala, kila Allah akitupa uwezo, Alhamis tutazungumzia hadith wa ulumi, tutazungumzia ilmu ya hadith, tutazungumzia hadithi zenyewe na ulumu za hadithi. Kwa mtu ambaye haelewe hii istilahat, haya matamshi, anaweza kujihisi huwa ni kitu kimoja. Darsa yangu itakuwa tofauti na muhadhara.
au darsa za kawaida za kutolea awamu, watu baki msikitini. Muda wangu, majukumu yangu, mtihani ya maisha ambayo naishi ndani hainiruhusu kuwa na muda mwingi kiasi kwamba niwe na muda wa durusu khasa ya talabatul ilm, darsa khasa kwa ajili ya wanafunzi kama nilivyokuwa zamani, na durusu khasa fil masjid au lilawam, na darasa khasa za watu baki za ahlal jamaa msikitini. Huyu muda bado na pambana na nafsi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq na uwezo ili tuweze kupata pia pawepo durus lilawam, darsa za kawaida, mhadhara, darsa ambazo ziko msikitini za kawaida, na durus khasa li talabatul ilm, na darsa khasa ambazo ni za wale ambao wana kiasi fulani katika ilmu ya dini, ambao hawa ndio wa mufti wa kesho, ndio makhatibu wa kesho, ndio mashekhe wa kesho. Hawa wana durusu ambazo wanazihitaji zaidi ya hizi ambazo tunazifata msikitini. Wanahitaji durusu za kufikishia wengine, sio za kujinufaisha wao binafsi. Kwa hivyo tutaanza na hadithi ambazo nahisi hazitochukua muda mrefu sana. Ni hadithi ya 40 Nawawi, kitabu cha 40 Nawawi. Kwa nini nimechagua hiki kitabu cha 40 Nawawi? Awalan, ana a'taqid i'tiqadan jaziman, mimi na imani kabisa kwamba ni aibu kwa mtu anayejiita talib ilm, nahika an sheikh, mtu ambaye anajiita kwamba ni mwanafunzi wa elimu ya kisheria, anathubutu kupanda mimbar na anathubutu kujipa jukumu na daraja la kuwa waidh, yani mtoa mawaidha msikitini, hana hizi hadithi 40 angalau kichwani. 40 tu katika ulimwengu wa ilmu ya hadithi, katika vitabu vya hadithi, angalau uwe na hizi hadithi 40. Sio kwamba ni faradhi au ni wajib, lakini hizo ndizo hadithi angalau za msingi mdogo kwa mtu ambaye anayejiita kwamba ni talib ilm au ni mwanafunzi au ni waidh, nahika ani sheikh. Naweza nikasema ni aibu kwa mtu ambaye anajiita ni shekhe hana hata hizi 40 Nawawi kichwani. Nakumbuka nilipokuwa naongoza kamati ya musabaqatul hadith markaz, kuna vijitoto vidogo miaka 10, 12, 17, 15 vilikuwa vikihifadhi hizi hadithi. Wale ambao wanakumbuka zile harakati wanakumbuka kwamba kuna vitoto vidogo kabisa miaka 12 na 4 walikuwa wakihifadhi hizi hadithi. Lakini aibu, kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba hata katika kamati yetu ya majaji mashehe tuko hapa, kuna wengine alikuwa hawezi kumkosoa mwanafunzi mpaka atizame ndani ya kitabu. Ni aibu. Sijawahi kulizungumza, nalizungumza baada ya miaka 10, 10 na ni aibu. Wewe unamfanyisha musabaka mtoto mdogo ambaye anakusomea hadithi angalau katika hadithi 40 nilikuwa nikifanya kwamba mtoto lazima apitie kama hadithi 4 5. Shekhe mzima ambaye anamfanyisha musabaka, yeye hawezi kusoma hata hadithi moja kichwani mpaka atizame kwenye kitabu. Hii ni aibu. Lakini pia hii aibu unapoiona inarudi ni wajibu kwa talabatul ilm na mashekh. Sheikh ambaye ananisikia yuko hapa, imamu wa msikiti ambaye ananisikia akiwa hapa, au atakayenisikia baadaye ajue kwamba nakiri na nasahihisha ya kwamba ni aibu kwa talibul ilm ambaye sometimes anajipa na jukumu la kupanda mimbar na kutoa fatwa, kuhalalisha au kuharamisha, hujahifadhi 40 Nawawi. Ni hadithi ndogo sana ambazo kijipa umuhimu wa kuhifadhi hadithi moja, na nyingi ulizipitia shuleni. Jipe muraja kila siku uhifadhi hadithi moja, unaijua, hauhitaji wa kuhifadhisha, hauhitaji muhafidh, we mwenyewe unaweza kuzijihifadhisha ili angalau uwe na zad, uwe na pamba ya hadithi 40 ambazo umezihifadhi. Kwa hivyo nasema ni aibu na kariri kwa mtu ambaye ni talib ilm, imamu wa msikiti, khatibu wa jumaa, khatibu wa idi, sheikh wa msikiti, kuwa angalau huna hizi hadithi 40 Nawawi. Na waombeni nyinyi alal jamaa mjitahidi kuzihifadhi japo angalau kwa Kiswahili basi, kwa sababu ni hadithi ambazo zina mzunguko wa uhai wa Uislamu. Kwa hivyo hadithi zetu zitaanzia 40 Nawawi. Hadithi ya leo najua itachukua darasa moja, na hadithi ya pili naweza ikachukua darasa nyingine, Lakini baada ya hapo tutakuwa na hadithi mbili aidha tatu kwenye darsa moja, sawa na upana wake na sherhi zake. Tukimaliza kwa kushauriana na kamati ya msikiti, sawa na durusu ambazo zinapita hapa, tutachagua kitabu kingine. Nimezungumzia kwa nini hii inaitwa ulumul hadith badala ya kuitwa hadithi tu, ni kwamba tutazungumzia elimu ya hadithi kiundani, kuzungumzia martaba ya hadithi kama ni dhaifu au ni sahihi, kuzungumzia tarjama angalau basit ndogo ya ruwatul hadith, ya wale ambao wamepokea hii hadith, na kuzungumzia falsafa au sayansi ya hadith. Kwa hivyo hizo ni elimu na imani, mtu akija alalijamaa wa kawaida hahitaji nazo, lakini kwa hao wanafunzi ambao wanatoka hapa, hii hadithi anaenda kuifundisha, inabidi ajue hii maana ya hadithi kwa maana ya kiilmu, sio kwa maana ya kimauidha. Unajua hata tafsiri al-Quran kuna tofauti ya tarjamatul Quran, kufasiri Qur'ani kwa maana ya neno kwa neno, na tafsiri al-Qur'ani kwa maana ya sayansi ya Qur'ani al-Karim. Hadithi ya leo ni hadithi ambayo ni adhim, ambayo wanazuoni wamesihi wana talabatul ilm kwamba iwe ni hadithi, ukianza kitabu ianze na hiyo hadithi, ukianza darsa uanze na hiyo hadithi, ukianza habari zako za kidini ianze na hiyo hadithi. Kwa hivyo imamu wetu Imam al-Bukhari rahimahullah alianzia akaifanya kwamba ni hadithi ya kwanza ndani ya hichi kitabu, ambayo alizungumzia kwa mapana. Fathul Bari au Sahih al-Bukhari ni hadithi namba 1 kwenye kitabu chake, na hadithi hii ni mutafaqun alayhi, mpokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na Muislamu baada ya kujua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baada ya kujua maswahaba, walazimika kumjua Bukhari na Muslim, kwa sababu hawa ni watu ambao wamebeba nusu ya elimu kwa umma. Hawa ndio watu wamebeba tafsiri ya Qur'ani kwa umma. Hawa ndio watu waliotunga vitabu ambavyo ni sahihi baada ya Qur'ani al-Karim. Na mzani wa kumjua ahlul bid'ah, ukitaka kujua kwamba huyu ni shekhe wa bid'ah au ni shekhe wa sunna, muulize anamuongeleaje Bukhari au Muslim. Ukisikia mtu anamuongelea Bukhari kama mtu wa kawaida tu ambayo hajui huyu ni nani anamuongelea, ujue kwamba huyu ni moja katika watu wa bid'ah. Shekhe wa sunna yoyote duniani hawezi kufikia kwenye martabatul ilm kuwa shekhe wa sunna kabla haujamjua Bukhari, kabla hujamtambua Bukhari. Kwa hivyo hii ni hadith ambayo imepokelewa na sahaba mtukufu an Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Leo sintaongelea Bukhari na Muslim, lakini katika hadithi ya kufuata tutaanza na tarjamatul Bukhari na Muslim, sababu tukimuongelea Bukhari tukamuongelea na Muslim hatutopata muda wa kumuongelea Umar bin Khattab ambayo ndiyo mpokezi wa hadith, kisha pia tupokee tusilihishe na hadithi hii kwa nahiyatul ilmiya. Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, huyu ndio sahaba wa kwanza aliyepewa jina la Amirul Mu'minin. Hii ni faida ilmiya. Watu wanajisi kwamba tunaposema Khulafa'ur Rashidin anaanzia Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq hakuwa anaitwa Amirul Mu'minin, alikuwa anaitwa Khalifatu Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Taban naweza kusema kwamba kila khalifa ni Amirul Mu'minin, lakini sio kila Amirul Mu'minin ni khalifa. Kwa hivyo Abu Bakar alikuwa na sifa ya kwamba ni khalifa, lakini laqab, jina, pete ya kuitwa Amirul Mu'minin ilianzia kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tunaposema Amirul Mu'minin ni jina ambalo lilianza na utawala wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Abi Hafs, baadhi ya wanafunzi wakisikia kuwa alikuwa na binti anaitwa Hafsa ambaye ni mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni amirul, ni ummi almu'minin, ni mama wa waaminifu. Baadhi ya watu huwa wanahisi kwamba huyu Umar bin Khattab kuitwa Abi Hafs maana yake inatoka kwa Hafsa. La, ni jina, ni laqab, ni kunia aliyopewa. Na katika dini na katika sunna za masahaba na matabi'in, mtu anaweza kujipa kunia, kwa sababu kwa heshima ya mtu.
Mimi nakumbuka mashia zamani tulikuwa tukienda kwenye mdahalo na mashia au watu wa bid'a, utamsikia we Yusufu, we Asmani, inakuwa ni jina la kejeli na kebei. Walikuwa wakishapigwa hoja hawarudi kusema Sheikh Yusuf au Sheikh Uthman Salafi, wanakwambia we Yusufu, wewe Osmani, ili upate hamasa, labda ubadili mwenendo wenye kuwarekebisha, kwa sababu katika heshima ya mtu, mtu huitwa baba fulani. Kwa hivyo mfano Aisha radhiyallahu anha alikuwa anaitwa Umu Abdillah. Aisha hakuzaa, lakini kiheshima kumdai Aisha, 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 Aisha ni sio binamu yako huyu, huyu ni Ummul Mu'minin. Kwa hivyo kwa heshima ya Aisha alikuwa akiitwa Umu Abdillah, lakini hakuwa na mtoto, ni kunia alipewa. Na Abi Hafs pia katika riwaya mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Abul Qasim, lakini hakuwa na mtoto anaitwa Qasim, japo kuna riwayat, lakini mtoto wake wa kiume alikuwa ni Ibrahim, ambaye ni mama yake ni Maria Qibtiyya, na Ibrahim hakupewa umri wa kuishi. Baadhi ya wanazuoni wanasema ilikuwa ni hikma min Allah. Leo mashia wanatupa tabu tu kwa ajili ya Ali bin Abi Talib, kisa na maana ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamdai kuwa ni mtume na wanampa cheo zaidi ya cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Ibrahimu angeishi akawa ni kijana wa miaka 18 20 amebaligh, mtume anaondoka, si wangemfanya mtume? Kwa hivyo katika hikma wanazuoni wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto ambaye alikuwa akawa mkubwa, ilikuwa ni hikma ya kutaka kwamba watu wasimchukulie kama mtume baada yake. Kwa hivyo Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pia anaitwa Al-Faruq. Faruq sio jina lake, ni Faruq alladhi farraqa baina al-haq wal-batil. Mwenyezi Mungu Umar bin Khattab alikuwa alimtumia kuwa kubainisha baina ya haki na batil. Umar bin Khattab ana sifa moja katika dini, ana sifa ya kwamba Waislamu kabla ya Mtume Muhammad, kabla Umar bin Khattab kuwa Muislamu, walikuwa hawana haki ya kufanya dawa jahran, kutangaza dawa wazi Makka, au kuingia haramu, yani ila kwa uficho. Lakini baada ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kutoa shahada na kuingia katika dini, alisimama mbele ya umma kutoka kwenye Darul Arqam ibn Abil Arqam, maeneo ya nyuma ya Safa na Marwa. Walikuwa kuna dari, yani jengo, mjengo wa Waislamu wanaenda kufundishana dini kwa maficho, wanajificha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika akhir zaman, bada alislamu gharibun fasayaudu gharib fatuba lilghuraba. Yani Uislamu ulianza ni wasiwasi wasiwasi. Leo ukiangalia vikao vya kahawa, vikao vya ludo na vikao vya darasani, vikao vya ludo na kahawa vina watu wengi kushinda msikitini. Ndio hiyo fasayaudu gharib. Kwa hivyo Umar bin Khattab alipoingia Uislamu alisimama mbele ya umma wa Uislamu, akawatoa kwenye Darul Arqam ibn Abil Arqam, akawaambia njooni tuingie haram. Akasimama, ya ma'ashara al-Quraish, enyi Makuraish, anayetaka kuacha watoto wake mayatima na mke wake mjane asimame mbele yetu atukataze kuswali sisi ndani ya Makka. Huyu ndio Umar Faruq. Kwa hivyo akasimama mbele ya umma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saifu maslul, na jambia yake ikiwa mbele, ndipo Waislamu walipata uhuru. Hapa panakuja tanbii. Katika jamii tunahitaji watu kwenye nyanja tofauti. Tunahitaji wa general, tunahitaji wa engineer, tunahitaji waganga, tunahitaji vijana wa kunyanyua vyuma, tunahitaji vijana wa ceinture noire, tunahitaji vijana wa kutumia silaha. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Lazima umma wa Kiislamu usiwe ni umma wa madhaifu, wa watu wa kuinama tu. Unamchukulia mke na watoto na kwambia inshallah Mungu atanilipia. Mungu inabidi ujihami, inabidi ujitetee. Kwa hivyo katika jamii ya Kiislamu, jamii haiwezi kuwa jamii mpaka iwe na vichwa, iwe na watu wenye nguvu, wenye uwezo, wenye kuitetea, wenye kufikisha neno mbele hapa duniani, kwa sababu dunia imepangwa hivyo. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu angekuwa hana uwezo huyo, sijui Mungu angeleta labda nusra nyingine, lakini nusra waja'alna likulli shay'in sababa fa atba'a sabab, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala hukijalia sababu.
Na sababu ya Uislamu kupata nusra, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameujalia hilo. Kwa hivyo Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul. Katika daraja ilmu alhadith, hadith zina maratib. Rawi wa hadith akisema sami'tu, ra'aitu, inakuwa na daraja akbar min an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sababu unaposema an, kutoka kwa, hauna uhakika kwamba kutoka ulisikia, uliambiwa ni kweli au sio kweli. Kwa hivyo sahaba anaposema sami'tu Rasulallahi yani ايش? Kana hadiran fi almasjid, kana hadiran fi jalsa. Sahaba anaposema sami'tu au ra'aitu, nadhartu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi inakupa imani kubwa zaidi hata rawi alhadith. Mfano Mtume kwenye upokezi wa hii hadithi, sahaba anaposema kwamba au tabi, mfano Imam Bukhari anasema kwamba hadithi Imam Bukhari amesema kwamba samita al-Humaydi Abdullah bin Zubair anasema hadathani Sufyan. Anaposema hadathani Sufyan, hii hadithi na nguvu kuliko kusema ani Sufyan, kwa sababu mnaposikia kwamba kuna daraja baina ya Bukhari na Muslim, kwamba baadhi ya wanazuoni wamefadhilisha sana hadithi za Bukhari kunako Muslim, licha ya kwamba zote ni vitabu ambavyo vipo na nguvu. Hadithi imepokelewa baina ya Bukhari na Muslim inaitwa muttafaquna alayhi, kwamba imekubaliwa pande mbili na maimamu wakubwa wa hadithi. Lakini fadhila zilizofanya hadithi za Imam Bukhari ziwe na nguvu kuliko hadithi za Imam Muslim, kwamba Imam Bukhari alikuwa akilazimisha kukubali hadithi kutoka kwa rawi, kwa mpokezi wa hadithi, pawe al-liqa, kwamba mfano huyu sahaba ambaye amesema akhbarani Muhammad bin Ibrahimu At-Taymi, kwamba lazima huyu akhbani au alionana kwenye ilmu al-hadith. Imam Bukhari alikuwa akisema kwenye sanadul hadith, lazima ili hii hadithi aikubali ahakikishe ya kwamba Yahya bin Sa'id al-Ansari, hadithi inasema kwamba hadathani Humayd bin Abdullah bin Zubair qala hadathani au hadathana Sufyan qala hadathana Yahya bin Sa'id al-Ansari. Imam Bukhari anatia sharti ya kwamba huyu Sufyan anaposema hadathana Yahya bin Sa'id, anatia sharti mbili, al-muasara wal-liqa. Lazima huyu Sufyan awe aliishi zama moja na Yahya bin Sa'id al-Ansari, na kisha anafanya bahthi ya kuhakikisha kwamba Sufyani na Sa'id al-Ansari walionana macho kwa macho, sio kwamba mmoja alikuwa Dar es Salaam mwingine yuko Burundi, na haikuthibiti kwamba huyu aliwahi kwenda Dar es Salaam au huyu aliwahi kuja Burundi. Ni mfano nimetoa, kama mmoja alikuwa Makka mwingine alikuwa Madina, hawajawahi kukutana, hadithi kwa Bukhari haikubali. Lakini Imamu Muslim analazimisha kwamba pawe muasara wa ihtimalu liqa, na pawe kuna uwezekano kwamba waliwahi kuonana. Sidhani kama mnaelewa tofauti. Mmoja analazimisha ya kwamba lazima waonane, pawepo habari ya kwamba Sufyan na Yahya bin Sa'id al-Ansari qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, kwamba anaposema Yahya bin Sa'id al-Ansari qala akhbarani, unaposema akhbarani aliniambia, lazima pawe Imam Bukhari anatia sharti bahthi research ya kuhakikisha kwamba huyu al-Ansari alikutana na Muhammad bin Ibrahim. Akikuta hawakuonana, hii hadithi kwake haikubaliwe. Kwa hivyo nasikia alitia vigezo ambavyo vinampa imani sahihi kwamba hii ni hadithi sahihi. Kisha anasema annahu sami'a Alqamata ibn Abi Waqas, Alqama mtoto ibn Abi Waqas, yani ibn Abi Waqas, Alqama ibn Sa'd bin Abi Waqas radiyallahu anhu yaqul sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Anasema huyu sahaba Alqama, samia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akisema ya kwamba akiwa kwenye mimbar. Hapa tunarudi kwamba uhai wa dini lazima kuna mimbar. Hakuna uhai wa dini bila mimbar. Napenda kuambia vijana ambao wanasoma elimu ya internet, soma ujuavyo. Kwanza yule aliyeweka kwenye Google na kwenye internet na kwenye website, hujue ni Shia, ni Sunni, ni harami, ni mwizi, mustashrik, kafir, alimun, jahilun, alinukuru kwa fulani au hakunukuru, hujui. Alikuja tu akaweka. Kwa hivyo lazima pawepo ilmu bitalaqi, ilmu kwa kupokea kwa shekhe, shekhe kwa shekhe, shekhe kwa shekhe. Hii ndio ilmu sahihi ya kidini. Waila hatushinde kuingia kwenye vyumba vyetu tukafunga, tukafungua studio, tukarusha tu. Ndiyo ina manufaa kwa utandawazi wa leo, lakini lazima neno sami'tu litabaki, akhbarani, raaitu, nilimsikia, niliona. Hii elimu lazima iwepo. Anasema nimemsikia mtume, nimemsikia huyu Sa'd bin Waqqas al-Laythi yaqul sami'tu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ala al-minbar, alikuwa amesimama kwenye mimbar akisema, na yeye Umar bin Khattab akanukuru pia. Umar bin Khattab na yeye akanukuru akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah faman kana hijratuhu ila ad-dunya yusibuha au imra'atun yankihuha fahijratuhu faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu ila ad-dunya au imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hivyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema nini? Anasema innama al-a'malu binniyat. Awalan kuna umuhimu katika ilmu al-hadith. Hii hadithi inaitwa hadithun gharib. Gharib min haythu annahu infarada birawi wahid, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wapokezi wa hadithi walipokea ni tofauti, lakini kila sahaba leo, kila rawi au muhaddith ambaye alipokea kutoka kwa sahaba mmoja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maajabu ni kwamba anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanazuoni wanazungumza, je, ilikuwaje Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ndiye awe mpokezi wa hadithi peke yake? Je, alimwambia moja kwa moja? Kama aliongelea msikitini basi masahaba wangesikia zaidi ya moja, lakini kama alimwambia peke yake. Lakini hii ni hadithun gharib. Na katika maajabu ya ilmu ya Bukhari, wanazuoni wanasema, hii ni faida kwa talabatul ilm, wanasema kwamba ilmu ya hadith ya ilmu ya Bukhari au fiqh Bukhari, kwa sababu Bukhari hajawahi kuandika kitabu katika fiqh, aliandika vitabu vyote katika ilmu al-hadith. Lakini wanazuoni wanasema ukitaka kujua fiqh ya Bukhari fi tabwib kutubihi, ukitaka kujua ilmu ya Imam Bukhari uangalie alivyoita milango ya kitabu chake, ndipo utajua fiqh ya Bukhari. Mfano, alipotaka kuzungumzia maswali ya ilmu, maswali ya wahyi, kwa sababu hii hadithi ni hadithi ya kwanza ndani ya kitabu cha Bukhari, lakini kwenye babu nini? Babul wahyi. Alianzia na nia, kwa sababu huwezi kuwa na ilmu bila nia saliha, huwezi kuwa na ilmu bila, huwezi kuwa na wahi bila nia saliha. Kwa hivyo hii hadithi ni gharib, na hadithi ya mwisho ndani ya kitabu cha Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila arrahman wa thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ni hadithi ya mwisho ndani ya kitabu cha Bukhari, pia ni hadithun gharib tafarrada bihi rawi wahid. Kwa hivyo Imam Bukhari anapoandika hadithi ndani ya kitabu chake habahatishi. Anapoanza mlango wa kwanza na anapomaliza mlango wa kwanza, ana message anawapa talabatul ilm, ana lengo la kuandika, sio anakurupuka tu anaandika. Katika maajabu alianza na hadithun gharib na kamalizia hadithun gharib, lakini Bukhari nafsuhu gharib.
Kwa sababu unaposema tarjamatul Bukhari, watu wengi huwa wanashangaa. Unajua Bukhari hakuwa Mwarabu. Bukhari ni kijiji hadi leo kinapatikana katika nchi ya Azerbaijan, Uzbekistani. Ni kijiji kinapatikana Uzbekistan, sababu zile nchi zilikuwa ni Sovieti zote zilijigawa. Kwa hivyo Bukhara ni mbali kabisa. Kwa hivyo alipotoka Bukhara kwao, na maajabu mnapasha kujua, mtu aliyeandika kitabu sahihi baada Qur'ani al-Karim ni Bukhari ambayo sio Mwarabu, na mtu aliyeandika qaida arabia Sibawai. Sibawai ni Muirani, ni Mfarisi, si Mwarabu. Inatupa message gani hii? Ilmu bitalabati alilm biikhlas bittaqwa wattaqullah wa yuallimukum Allah. Sio kwamba kujua elimu lazima uwe Mwarabu, sio kwamba kujua elimu uwe mtoto wa haji au mtoto wa shekhe. Ukitafuta ilmu ukawa na uchamungu, ukawa na musabara, ukawa na subira, ukawa na uchamungu, elimu inakuja tu. Haihitaji maajabu marefu, haihitaji mambo mengi. Kwa sababu Imamu Bukhari jina lake kawaida huwa Imamu al-Muhaddithin, ndio imamu mkuu wa muhaddithin, kwa sababu ni moja ya watu waliyeweka kawaid al-ilmiya katika ilmu al-hadith, na ni katika watu walianza na vitabu vya kudhibiti ilmu al-hadith. Kwa hivyo jina lake ni vizuri sana mwe mnajua majina ya mashehe zetu. Watu wanajua majina ya Ronaldo, wanajua majina aliyofunga goli nyingi jana na juzi, lakini mashehe zetu haswa muhadithina hawajui. Huwa Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Mughira. Wengine wanazooni wametofautiana nisbatu yake ya Naisaburi. Naisaburi ni kijiji kinapatikana Shimarul Iran, katika nchi ya Irani kule kaskazini. Kwa hivyo wanazuoni baadhi wanasema kwamba alienda kuishi Naisaburi, na ukiangalia katika habari zake na fitna talaffudh bil Quran au bi khalq al Quran, alikuwa katika maeneo ya Asfahani na Isabur na Isabur. Kwa hivyo Imamu al-Bukhari ni moja katika watu wali Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilham ya kuhifadhi ilmu ya hadith, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wanazuoni wanasema bayana ya Qur'ani ni nini? Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inni utitu alquran wa mithluhu ma'a, kwa hakika nimewapa Qur'ani alkarimu na kitu ambacho kiko sambamba na Qur'ani alkarim, ambayo ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar bin Khattab alikuwa kwenye mimbar akasema, hakika innamal a'malu binniyat. Innama ni harf yufid alhasr, kwa hakika kila amali. Hapa kuna maana mbili. Kuna maana ya kwamba innamal a'mal ay alibadat, ibada zote binniyat, wa innama likulli mir'i ma nawa. Hapa tunakuja ania, ma huwa nia? Ania huwa alqasd. Nia ndipo palianzia siraa baina wa baina ahlul bid'ah. Katika alama za ahlul bid'ah, ukisikia mtu msikitini Allahu akbar, takbiratul ihram, yeye bado anakuambia usalli faradha salati sijui nini na nini. Kuna watu wanasema sisi watu tulisoma zamani usalli faradha salati al-asri arba rakaati waraa al-imam lillahi ta'ala. Anasahau kusema tu kwamba labda chini ya Vandrateri msikiti wa Masjid Jami' kwa Sheikh Yusuf Mahmud barabara 13 na ngapi. Hii ni bid'a. Inma nia huwa alqasd, an-nia huwa amalu alqalb. Nia ni maana yake ni kukusudia, na pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo watalaffudhu biha bid'a. Katika alama za watu wa bid'a, ukisikia mtu anatalaffudhu nia, anaingia msikitini kabla ya kupiga takbiratul ihram, unamsikia, ujue huyu imma ni ahlul bid'a au ana chembe chembe au ana shekhe wa bid'a au amekulia kwenye mazingira ya bid'a. Anaweza kuwa sio mtu wa bid'a, Lakini miskini hajapata darsa ya kujua haki na batil. Kwa hivyo anasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yote ya ibadat binniyat, wa innama likulli mir'i ma nawa, na kwa hakika binadamu yoyote hupata thawabu au iqabu kutokana na nini? Na nia yake. Innamal a'mal. Kuna mtu atakwambia mbone hija tunasema rabbaika Allahumma rabbaika rabbaika la sharika lak. Nitakurudisha awalan kwenye sunnati Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amesema wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hapa na nimekumaliza kwa sababu ikiwa mtume alisema rabbaika Allahumma rabbaik, kwanza inatosha kwangu kusema rabbaika Allahumma rabbaik bila kuangalia kuna falsafa gani, mbone nia ya kuchinja, ya saumu na mengineyo ni moyoni, mbone nia ya swala ni moyoni. Lakini haji mtume alitamka na mimi natamka, hapo hakuna mjadala, haihitaji, laisa fihi nizaa, hakuna ubishi hapo. Mtume alitamka na mimi natamka. Lakini kuna jambo la pili pia kwamba unaposema haji ina arkani zake, ina taratibu yake. Nakwambia wewe mtu wa bid'a, ukienda kwenye hija tamka, lakini kwenye saum hatujasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua watu wa zamani walipata shida. Unajua zamani kuna watu walikuwa wanaamshana kabla ya adhana, watu wananuia nyumba nzima, baba ananuisha familia nzima. Zamani unajua bid'a ni mzigo, bid'a ni mtihani, watu kuishi bila ujinga. Miaka ya nyuma, japo sisi hatukuidiriki, lakini nyuma huko tumefundishwa, mtu mwanamke alikuwa akimaliza damu nifas, utamsikia alikwambia anamuita shekhe kumkosha josho la 40. Mpaka leo watu wanapata tabu Tanzania huko, kule Mazanzibari, kule Mombasa, kuna watu Malawi kule, watu wangaliki na bid'a, au baadhi hata Burundi huenda yapo. Mwanamke akimaliza kujifungua siku 40, shekhe anaenda jitu lizima na kiremba kikubwa, unasikia nawaitu taharatu minan nifas. Sheikh, umejifungua lini? Ukajifungua? Ananuia, anamwambia mwanamke sema nimenuia kuondoa taharatu nifas. Ya lahli aljahl, yani angalia elimu ya ujinga. Sheikh ambaye hakujifungua ananuia kuondoa nifas, na aliyekuwa na nifasi hanuie miskini. Alafu walipokuwa hawana aibu, anamvika kanga moja mke wa mtu, dada wa mtu, anamwagia maji, kanga linamnata. Yuko hapa tu anakusha, amuona kama kuna utapeli hapa katikati, kuna ujanja ujanja hapa. Kwa hivyo ameenda kwenye bid'a. Bid'a ni mzigo binadamu anabebeshwa bila kulipwa. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'i ma nawa, kila binadamu atalipwa sawa na nia yake. Kwa hivyo nia inatofautiana. Hapa kuna masala ambayo wanazuoni wameizungumzia kwa vipengele vingi, lakini tazungumzia kwenye vipengele vitatu. Ania yufsidu alibadat. Tunaposema nia, mfano nimeingia msikitini, nilikuwa nimechelewa baada ya swala, nimeswali kule nyuma, na kuna watu walikuwa wameswali magharibi na wanaswali pia. Tofauti ya swala zetu ilikuwa ni nia zetu. Nia yangu ilikuwa ni magharibi, lakini kuna watu wanaswali salati nafila. Nimeingia baada tarawih, nikaingia kwenye imam anaswali tarawih, yani baada salati al-isha mwezi wa Ramadhan. Mimi naingia, watu wameshaanza kuswali tarawih, sunna naingia kuswali na imamu. Atakapotoa salama rakaa mbili, mimi nasimama nafanya nini? Nakamilisha rakaa mbili za laisha, na swali nne ili nijiunge na sasa. Wewe unaswali hapa, unaswali tarawih sunna, mimi nia yangu inanituma na swali nini? Al-isha. Kwa hivyo nia ndiyo inatofautisha baina ya ibadat. Innamal a'malu binniyati pia inakuja kwa maana nyingine kwamba mimi nimeamka Ijumaa, kuna joto sana kama hizi nyakati zetu, nikajimwagia maji binia taharatu yaumul jumaa. Mwingine akajimwagia kwa ajili ya kujipoza joto, joto ni lingi, anajimwagia maji. Mimi napata thawabu kwa kuwa nimekoga taharatul jumaa, najiandaa. Huyu yeye kaoga tu kwa sababu ya kuondoa joto. Kwa hivyo kila umoja nia yangu, narudi, hii ni vitu najua kwenye ilmu, Elimu kuna siraa, elimu kuna vita. Hatuwezi kuongelea elimu bila kuongelea pia vita. Nimefanya mazingira yangu nikaenda Madina ili niwe brusier. Watanijua nikirudi na mimi naenda kutafuta lisansi. Sio mashehe wamejifanya wao ndo mashehe, acha nende nitarudi. Na kuna kijana ambaye ameanza kutafuta elimu hapa na pale kwa mashehe, anatamani siku moja akae hapa alipokaa Sheikh Salafi naye toe muhadhara. Safari yangu ya kwenda Madina, Riyadh, Makka, nitapata thawabu au dhambi, nitapata au kukosa kutokana na nini? Na nia yangu. Nimeenda kuwa brusier, nimeenda kutafuta mtaji, nimeenda kumaliza nyumba yangu, nimeenda kutafuta mchumba. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya, pia atapata hivyo. Kwa hivyo nia ndiyo inatofautisha matendo yangu na matendo yako. Sheikh anakuja kutoa darsa hapa nilipo, ima natafuta cheo au natafuta manufaa ya jamii, kuelimisha, kutoa mzigo, au kuna Mwarabu amenipa mchongo. Najua nikitoka hapo kuna sasa, Sheikh Salafi sio bure, bado msikitini tu. Au labda Waarabu wamesema watafunga. Nia yangu ndio itanihukumu. Labda kuna Mwarabu kanaambia mzee, bomba tunafunga, rudi msikitini. Au kuna shekhe akalala akajihisi kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kunako nia yake. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Kwa hivyo wanazuoni wamesema, je, nia inaweza kaingia? Kuna nia inaweza kaharibu ibada ya mtu kutokana na hali. Mtu akija msikitini ana binti, ana siku anamuwindawinda, lakini baba yake msimamo mkali, atakuuliza wewe kijana, wewe unaswaliaga wapi wewe? Kwa hivyo kijana anajitahidi anaswali karibu ya mzee Haji, wiki mbili tatu, kesho akija mzee anaona kama huu uso kama sura kama najua. Yanakuja msikitini anamnenga haji fulani, mzee fulani, anaona kwamba mambo yake ya hip hop na nini yatamharibia kule. Binti alishamwambia lakini mzee mkali, sheria dini kweli. Hivyo anasema huyu hao wazee nawajua, acha nende msikitini pige raka kama miezi miwili, nikipiga barua hata shehe nikimwambia baba Idi, bwana nipigie hodi kwa mzee. Kai ni kijana wetu tuko naye msikitini tunaswali naye alhamdulillah mzee. Mzee analainika, kumbe jamaa jambazi. Kwa hivyo nia inapokuja msikitini, swala nazo ziswali zote ni batil. Yaani nia ikitangulia amalu salih ibada yufsid alibada. Huyu anakuja kuswali kwa sababu ya nini? Anakuja kuswali kwa sababu ya lengo fulani, au imraatun yankihuha. Huyo ni wa kwanza. Kuna nia nyingine inakuja inaingia ndani ya ibada. Mtu alikuja kwa ajili ya Allah, lakini alipopiga pembeni, ba mkwe hapa, shemeji hapa, shekhe hapa, swala inanyooka, kisomo kinakuwa kizuri. Yeye alikuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kumuona ba mkwe mtarajiwa, kumuona shekhe wake, kumuona bosi wake, na anajua ni sheria dini, swala inanyooka, kisomo kinakuwa kirefu. Wanazooni wamesema hivi, huyu ibada yake, swala yake inakubaliwa, lakini ile tazyin, ule ubora, kile kisomo alichoongoza ndani ya swala yake ni batil, hakikubaliki, hana thawabu yoyote. Innama al-a'malu binniyat. Kitengo cha tatu cha nia ni mtu aliyekuja msikitini kaja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaja kwa ajili ya ria. Hapa ndiyo kuna kadhia. Kaja kwa ajili ya ria, ima kwa masababu zozote. Mara nyingi vijana natoa penda kutoa mfano kwa sababu ni visanga. Mimi kuna siku moja, kuna mzee namstiri jina, tulikuwa tukiswali markaz. Siku moja tumemaliza kuswali, jamaa moja akamwambia, bana, naona kijana alhamdulillah ameelekea. Akanambia hapana, wewe ukimuona ule kijana anakuja msikitini ujue kama ni hatari zaidi. Anasema pale anakuwa kuna kitu anataka kupitua pitua, nataka nionyeshe kama amebadilika. Ni mzee ana msimamo, kijana amemshinda.
Anajua kusema nidhibiti mali ya huyu mzee nipate chochote, ni mimi kufanya nini? Kuja msikitini. Kwa hivyo anakuja anaelekea, lakini hakuja kwa ajili ya Allah. Huyo mzee akasema ukimwona na swali swali huyu okopa, maana kunakuwa kuna kitu amekipangilia anataka kupitua katika maisha yake. Kwa hivyo wanasema mtu amekuja na nia batil, lakini alipofika katika kusali akajirejea. Amekuja kuswali la isha mfano, kaja kwa nia na kuja kumuinda shekhe fulani au haji fulani, nina kibarua nataka kumuomba, nina dili nataka kuzungumza naye, na wanasema huwa anapatikana msikiti fulani siku fulani. Kaja kwa ajili ya hilo, lakini alipofika iqamatu sala baada ya rakaa ya pili, Allah akampa tawfiq. Ya, kwa nini niswali kwa ajili, kwa nini siswali kwa ajili ya Allah? Labda kaja hapa darasani likamuingia, kaja na ria hapa hapa leo tu, lakini darasani kabadili. Wanazoni wanasema nia, je, huyu akisahihisha nia yake katika rakaa ya tatu na ya nne, mbili amekuja kwa ajili, sio kwa ajili ya Allah, swala yake inajuzu au haijuzu? Atafanya qadha au hatofanya qadha? Sidhani kama tunaelewana. Kaja hakuja kwa ajili ya Allah, kaja kwa ajili ya dunia, lakini katikati kasahihisha nini? Nia yake. Je, huyu hukumu yake ni nini? Swala yake inakubaliwa au swala yake haikubaliwi? Tumezungumzia mambo matatu. Moja, kaja kwa ajili ya dunia, huyo kabisa hana kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tujzi. Lakini mwingine kaja katika kusali kaongozi. Mfano, kuna watu huwa wanatafuta sifa kwa kulemba sauti katika visomo mpaka wanaharibu Qur'ani al-Karim. Yaani watu walegeze legeza sauti ima kuvutia kina mama kina mama. Mimi napenda kusema hatarini sana na mashekhe wa kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwa na darsa la kina mama peke yake katika dini. Hii vitu vya kukaa tunatolea darasa kina mama kina mama, hawa ndio wana mkono wa kutoa. Mimi na nadi mashekhe wote, fundisheni kina mama na kina baba. Mtu anaingia kisoma na kilemba mpaka na mada 6 na kupiga 12. Kisa na maana watu wamulizie. Mtu anasoma kunut inashinda rak'atain. Mshakaliona hivi? Yaani mtu swali Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini kunut inakuwa ndefu. Je, kipengele sahihi, kipengele ambacho kinatakiwa, aqrabu ma yakunu al-abdi inda Allah wa huwa sajidun fakthur dua min as-sujud. Mtu ruku sajida yake na ruku yake anadokoa, utadhani ni kuku inadokoa mchele, lakini kwenye Allah anaimba na ghani. Hii ni katika alama za wasiwasi katika innamal a'malu binniyat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kunuti za hivi jamii. Hivi visomo vya kulembalemba, yani mtu unajiuliza katoka anatoa adhana au anasoma sura al-Fatiha? Au unakuta mtu kunuti ndefu kuliko kisomo, kunuti ndefu kuliko raka. Yani kunuti inaweza kuwa ndefu kuliko tarawih. Kuna msikiti tunajua surati Nuh tarawih kamili, lakini kisomo cha kunuti innama al-a'malu binniyat. Allah subhanahu wa ta'ala alam bidhati sudur, anajua aliyomo ndani ya nafsi zao. Na samanini, mimi ninapokuwa natoa dars simnenge mtu, lakini natoa alhaqi min albatil. Miaka yote mnanijua mimi, sijawahi kuwa na mhadhara wa wanawake peke yao, wala sidhani kama Sheikh aliwahi kuwa na darsa haswa la kina mama marehemu wale. Na hakuna Sheikh wa sunna Ibn Baz, Uthaymeen, Albani, katika mashekhe Sheikh Suhail, eti kuna darsa la kina mama. Katika hizi darsa za kina mama ndio pametokea bid'a sana na ria. Wamama wanaenda hawana dini kabisa. Unamsikia kipaka kilinaambia mama na niqabu na jilbabu, unaongea na paka, na unamsikia kwenye mudhakara. Akitoka kwenye mudhakara anakuambia kipaka paka imemwambia bi mkubwa anamroga au bi mdogo anamroga. Wewe mama umeshinda kwenye mudhakara, alafu jioni unaongea na paka, unaongea na jini. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Binadamu yoyote hupewa thawabu. Talabatul ilm, mnayekwenda mahad. Mimi siku moja kuna kijana niwewe kukutana naye, namjua swala tano hamna.
Nikamuuliza, nasikia siku hizi unasoma mahad kule Buterera. Kanaambia yeye namuona ndio njia pekee ya kwenda Madina. Sarahatan, kijana namjua anavuta bangi, hana dini, hana swala. Nikamuuliza vipi huko, nikamwambia sahihisha nia yako. Kila siku nawaambia umeenda Madina, umeenda Makka, mshahara ni ule ule, masomo ni yale yale. Kwa nini usiwe na nia sahihi ya kutafuta ilmu? Mbone hautaongezewa riari wala hutomunguziwa. Nia yako iwe sahihi, usome ilmu kwa ajili ya kumnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama likulli mir'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, hii ni riwaya ya Bukhari, au imra'atun yankihuha, au mwanamke ambaye atamuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ni kisa cha sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, palikuwa kuna sahaba alihama na yeye kwenda Madina, lakini lengo lake palikuwa nini? Alimchumbia mwanamke akamwambia, hapana, mimi nahama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sibaki kwenye darul kufur. Kwa hivyo kama utahama Madina, ahlan wa sahlan, tutaoana huko Madina. Kwa hivyo akahama kwa sababu ya nini? Ya mwanamke. Kwa sababu hiyo, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ma huwa alhijra? Hijra wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wajibu ala kulli muslimin min darul kufur ila darul iman. Kuhama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lazima kutoka Makka kwenda Madina, lakini Mtume alipofungua fathu Makka, hijra ikawa sio lazima tena, kwa sababu sehemu zote za yale maeneo zilibaki zikiwa nini? Darul Islamu, Makka na Madina. Lakini baada ya kufungua na Makka na Madina, kaulu mukhtasari wa wanazuoni, ikiwa Burundi tutaharamishiwa kufunga, kusali, kuvaa jilibabu, kufanya shaairul Islam, itakuwa kwetu ni wajibu kuhama kwenda nchi yoyote, sio lazima Makka na Madina. Maka watakupiga, watakufunga, hataki wageni tena. Hizo ni habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla. Hizo ni wakati wa Abu Bakar Siddiq na Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan na waliowafuata baadaye. Lakini ikiwa wewe hapa uruhusiwe kuswali na kufunga, unalazimika kuhamia eneo lolote linalokuruhusu kufanya kufunga na kuswali. Na hijra ambayo inabaki ni kuhajir, kuhama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala nini aliyaharamisha. Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaharamisha ni hijra pia. Hivi hijra kubwa ni kuhama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaharamisha na kuhamia kwa yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyahalalisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa faman kana hijratuhu faman kana salatuhu faman kana sawmuhu ila Allahi wa rasulihi. Kwa hivyo hapa kuna neno limekuja, lazima tulifanyia tanbihi kwenye aqida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusema laula Allahu thumma anta. Kwenye mambo ya ibadat hauruhusiwi kusema kwamba kama sio Allah na mtume, unasema Allah na kisha wa, unatia harfu al-atf. Lakini mtu anaweza kuuliza ila Allahi wa rasuli, Mungu alimpatanisha kwa sababu mtume alikuwa hai. Kwa hivyo kuhama ulikuwa unahama kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya nini? Ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa hakuna kosa, kwa sababu nengo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli. Yule aliyehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anapata thawabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaandikia wale waliyetoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya Allah wa rasuli. Hii ni hadith, kuna faida moja. Hii hadith ambayo wanaikwambia kwamba huwa thuluthuddin, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hadha alhadith madaru lislam. Kuna hadithi tatu ambazo wanazuoni wamesema kwamba ndiyo thuluthu tatu za dini. Yaani hizo hadithi Waislamu wakizitekeleza watakuwa na nini? Na Uislamu kamili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ali bin ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambayo ni innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Hadithi ya pili ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Na hadithi ya tatu ni hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas. Idhan hizi hadithi tatu kwa nini? Innama al-a'malu binniyat wa ikhlas. Tunapozungumzia nia, ulama al-hadith wanasemaga nia huwa al-ikhlas, wa ulama al-fiqh wal hadith wanaifasiri kwa maana tamyizu al-ibada an al-ibadat. Maana ulama al-aqida wanasemaga huwa al-ikhlas, na kusema matendo ya binadamu akubaliwe katika dini ni mambo mawili: al-ikhlas, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahad. Wanazuoni wamesema ndani ya haya amalan salih lazima kuwa pawe ikhlas, wala yushrik biibadati rabbih ahad, yani amalan salih huwa ma tabaa ma wafaqa hadi rasul sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik biibadati rabbih ahad, lazima ikhlas. Idhan an-niyya katika ahlul hadith wa ahlul aqida maana yake nini? Huwa al-ikhlas lillahi ta'ala. La yuqbalu amal abd, matendo ya binadamu hayakubaliwi isipokuwa kwa mambo mawili: al-ikhlasu lillahi ta'ala, ambayo inakuja nini? Ania inda al-fuqaha. Ikhlas, usifanye kitu isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii hadithi inasema innamal a'malu binniyat. Muislamu hiji, funga, toa zaka, toa darsa au sikiliza darsa. Mnafuata vizuri? Hili darsa halina thawabu kwa Allah, kwa mimi mwenye kutoa, ila kwa nia iliyonitoa nyumbani. Na hili darsa halina thawabu kwako, kwa wewe mwenye kusikiliza, isipokuwa kwa nini? Kwa nia iliyokutoa nyumbani au nia uliyosahihisha kama tulivyosema baada ya kufika hapa darasani. Namuomba Allah, kama ulikuja huna ikhlas, tengeneza ikhlas yako kabla ya darsa kuisha. Na namuomba Allah nipe taufiki, kama sikuja kwa ikhlas, Allah tengeneze ikhlas yangu kabla darsa haijaisha, angalau nipate utu maneno tu mwisho niambukie utu. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat. Hii madarul Islam wanasema wana hadith, wana ilmu ya hadithi kwamba hii hadithi ni thuluthul Islam, ni sehemu tatu, yani asilimia 33.9 ya Uislamu. Innamal a'malu binniyat. Hadithi ya pili ni hadithi ya nini? Ya Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule yoyote atakayetenda tendo lolote katika dini bila kufata nyayo za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fahuwa nini? Fahuwa rad. Ndipo tulianza watu kutia siku maalum ya kusomea majini, watu siku maalum ya kutoa darsa za wanawake, watu kutia siku maalumu ya kutoka siku 40, watu siku maalumu ya kufanya ibada maalum. Mtu anafunga Rajab, Shaaban na Ramadhan. Umetoa wapi hizo? Hizo umetoa wapi? Au mwingine anafunga muntasafu Rajab au Shaaban. Lazima ufunge funga ambazo ikhlas kwa ajili ya Allah, kisha ziwe na mtabaati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha panakuja hadithi innal halal bayyin wa innal haram wa bainahuma umurun mushtabihat. Kwa hakika haramu ziko wazi, lazima ujue halali na haramu. Unapojua halali na haramu ndipo unajua unaruhusiwa nini hana hauruhusiwe nini. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Wanasema ittaqu mawaqi shubha. Kila siku nasema kama unajua kuna sehemu ambapo watu wanavuta bangi, usipafanye ligala lako, utatuhumiwa kuvuta bangi na wewe hauvuti bangi. Wa tuyuru ala ashkaliha taqa. Warabu wanasema kwamba ndege huanguka. Hujawahi kuona kibombobombo inaingia kwenye njiwa, ikiingia ni mwizi tu, kuna njiwa atapitwana, lakini hakuna maongezi baina ya kibombobombo na njiwa. Kwa hivyo kibombobombo kinaruka, bwe akiruka nini, ataangalia wenzake wako wapi.
Huwezi kuwa na jamaa wafuta bangi wewe hauko mfuta bangi, na huwezi kutembelea sehemu ya zina hauko mzinifu. Ima watakufukuza wao au utajifukuza wewe. Huwezi kukaa na watu wa bangi wanavuta moshi na kupita pita bila hivyo, kama hata ukuvuta utalewa tu ule moshi. Na wanasayansi leo wamesema kwamba mtu wa kunusa kuvuta harufu ya sigareti ina athari kubwa kuliko wale wenye kuivuta, kwa sababu wale wakivuta wanatoa, wewe unaingiza hautoi. Kwa hivyo usiingie kwenye mawaqi shubha, usiingie sehemu za shubuhat. Tujitahidi kujua kwamba wabainahuma umurun mushtabihat, yani kuna vitu ambavyo sio halali na sio haramu. Faman taka shubahat faqad istabra ardinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhat waqa fi alharam kara'in yar'a hawla alhima yushiq an yarta' fi ala inna fi aljasad mudghah idha salahat salahat aljasad kullah wa idha fasadat fasadat aljasad kullah ala wa hiya alqalb. Mtume anasema innal halala bayyinun, kwa hakika halali ziko wazi. Halali kula nguruwe, halali kula mzoga, halali kunywa pombe. Wa innal halala bayyinun, kwenda hija, kutoa zaka, kutoa sadaka, kufanya istighfar, kuhiji, kufunga. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina yake kuna vitu vinatia wasiwasi. Ni pombe lakini haina alcohol, ila ni pombe. Kwa nini siitwe soda ambayo haina alcohol? Bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas, sio kila mmoja ataweza kujua kwamba hii ni halali au ni haramu. Anakwambia Sheikh, mimi nimevaa isbali lakini sio kiburi. Mimi sina kiburi, nimevaa tu, nimependeza. Kwanza ina maana ya kwamba waliokata suruali hawakupendeza. Mtume hajawahi kupendeza na mpaka na masahaba wote. Anakwambia mimi sikufanya kwa kiburi. Kwa nini? Anakwambia hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini kwenye hadithi ya Abubakar Siddiq alikuwa anasema ya Rasulullah inni la ataahadu alayhi. Abubakar Siddiq alikuwa nahif, akifunga kikoi chake akipiga paa 2 3 4, alikuwa mwembamba, maana yake kinashuka tena. Lakini Abubakar akasema inni la ataahadu alayhi ya Rasulullah, huwa anachungana nacho anapandisha. Na wewe ndombolea solo yako kitoko chako unapambana nacho unakipandisha, kikishuka basi takuelewa, lakini ukiona kimepita isbali pandisha tena. Kisha kitu kingine, unaposema kwamba wewe haukufanya khuyala, nani atasema kwamba aloambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi sio mtume, sijui ilmu al-ghaib wala sina wahi, na wewe hauko Abubakar Siddiq. Kwa hivyo huwa qiyas ma'a al-fariq, unafanya qiyasi ya vitu ambavyo havifanani. Wa innama likulli mir'in ma nawa, kila mmoja atapewa thawabu sawa na matendo yake. Bainahuma umurun mushtabahat la ya'lamuhunna kathira minan nas faman ittaqa shubahat, jambo ambalo linakutia wasiwasi katika dini ni halali au ni haramu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basar wal fuad, kwamba usisimame kwa kitu ambacho huna ushahidi. La ya'lamuhunna kathira minan nas wa idha ja'ahu al-amru min al-amn aw al-khawf adha'u biha walau rudduhu ila Allah. Yani mnapopata jambo lazima urudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa rasul, la'almahu alladhina yastanbitunahu minhu, wale ambao wana istinbat, alladhina utul ilm. Unapopata jambo ambalo umuru mushtabahat la ya'lamuhunna kathira minan nas, mambo ya shubha shubha katika dini, la ya'lamuhunna kathira minan nas. Lakini wiqaya yetu Mtume aliyotupa ya shubuhati ni nini? Faman ittaqa shubahat, zile shubha, vitu ambavyo hujua ni halali ni haramu. Uchamungu wa binadamu wa Muislamu sahihi ni nini? Faman ittaqa shubuhat faqad istabraa bidinihi wa irdhihi, mtu atakayejiepusha na mambo ya shubha shubha anakuwa ameheshimisha dini yake na utu wake. Wa man waqa fi shubuhat, mtu atakayeingia katika mambo ya shubha waqa fi haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuwa ameingia kwenye haramu. Ni mtu aina gani? Kara'in yar'a haula alhima, mtu ana shamba lake Wewe unachukua ng'ombe, mbuzi na watia pembeni ya hilo shamba, unasema mimi nitachunga hawatoingia. Yushik an yarta fi, mbuzi moja au kondoo anaweza kukuponyoka kaingia kwenye shamba la jirani na pakawa ubishi. Kwa hivyo usalama wako usipeleke mbuzi wako na kondoo wako jirani ya shamba lako. Kwa hivyo hizi hadith innamal a'malu binniyat ni thuluthu ya dini, na hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun ni thuluthu ya pili, thuluthain, na hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad wa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hizi ni hadithi za Aisha radhiyallahu anha. Hizi ni hadithi ambazo zimeubeba Uislamu, ni hadithi ambazo zimezungukia Uislamu, ni hadithi ambazo ukishikamana nazo umeshikamana na Uislamu, ukiachana nazo tu umeachana na Uislamu. Ukiachana na hadithi ya innamal a'malu binniyat, ni kwamba matendo yako hayatofika kwa Mungu kwa sababu utakuwa hauna nia sahihi, na matendo ukiyanyoosha utalipwa sawa na matendo yako. Na hadithi man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad, ukitenda kitendo chochote ambacho hakina mutabaati rasul, hakuna matendo ya binadamu anapanda kwa Allah na kupewa thawabu isipokuwa kwa mambo haya mawili, al-ikhlasu lillahi ta'ala wa mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na hii inakuja kwenye hii hadithi. Jambo la tatu ambalo Muislamu lazima azingatie, tuna zama nyingi sana baina yetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuna miaka 1000 leo tunahesabu hijri, na unapohesabu 1444 unaongeza na kabla ya hijra ni ngapi? Masheikh, ni ngapi? Miaka 10. Kwa hivyo kuchukua miaka ya kabla ya hijra kati ya 1443, maana yake tunahesabu ni miaka 1544. Ni kipindi kirefu sana. Hapa kuna mambo lazima tutofautishe, yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyozuliwa na binadamu kwa matakwa na malengo tofauti. Kwa hivyo lazima tujitahidi kuwa na kufata ulama ahlul athar, ulama thiqa, ulama ambao wana ilmu ya sunna, ulama ambao katika umma ni wachache duniani na hapa kwetu. Kusoma ni kitu kingine, lakini kuzingatia sunna ni kitu kingine. Kuzingatia sunna ni kama kushika kaa la moto, kila saa unachungana na muakhadhatu nafsia wa muakhadhatu mujtama. Kushikamana na sunna ni kwamba unapambana na roho yako na unapambana na jamii yako, sio jambo lepesi. Kwa hivyo ni kujitahidi unaposhika dini yako ushikamane pia na sunna, kwa sababu dini bila sunna, sisi hatuko na mtume kumuona kwamba tunaona kila nalolitenda. Lazima tuhakikishe haya ambayo tunayasoma ni sahihi au sio sahihi. Kwa hivyo tunapokuwa tunasoma ilmu ya dini, lazima tuhakikishe kwamba hii ilmu ambayo tunaisoma ni ile ile elimu sahihi ambayo kweli imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inafasiliwa kama alivyoifasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zama zimepita ni nyingi baina yetu na mtume kuna kipindi, alafu maduati wamekuwa ni wengi na kuna duati ala abwabu jahannam. Mtume aliashiria kwamba kuna maduati wataitia watu wa shari, sio kila mwenye kunadi ananadi, na kuna wengine wana nia nzuri, lakini sio wote hiyo nia wanapatia. Ndio maana sahaba mmoja aliwahi kumkuta jamaa anafanya ibada msikitini, nadhani Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud alimkuta jamaa anafanya dhikri msikitini na tumau, anachukua moja, mbili, tatu, nini. Faida ya talabatul ilm ambao wanazingatia hii hadithi, nadhani ulitoa kwangu. Sasa leo amenikosoa kwenye darasa hii. Ndio muhimu wa kupata darasa, ukisahau unakumbuka. Kwa hivyo akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, huyu unafanya ni nini? Akasema niko na musabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lakini hivi unavyofanya sivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia wallahi sikusudia isipokuwa khairi. Akamwambia kam min muridil khair lan yanalu, ni wangapi wanatafuta khairi lakini hawaipatii. Ukitaka khairi katika dini ni kufata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata nyayo za wanazuoni waliothibiti katika sunna. Tujitahidi kushikamana na sunna katika maisha yetu. Katika vitu vinavyonivutia Katika huyu msikiti ni kwamba changamoto tuko nazo, vurugu zipo, matatizo yapo, lakini ni msikiti ukitizama kusoto kulia hutokosa alama ya sunna. Ukitizama kulia na kusoto, kuna baadhi ya misikiti ukiingia kwa kweli unajiuliza, hii dini na miaka 100 ndani ya nchi hii, huyu msikiti una miaka 20 30, lakini shekhe mwenyewe hana sunna, atafundisha sunna vipi? Lima taquluna ma la tafalun. Kwa hivyo kumaliza huyo mjadala na yeye anaachana nayo, sisi kamletea maneno marefu. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na yale tuliyoyasikia leo, na tujalie katika wale wanaisikia mengi, wanajalia yaliyokuwa bora wanatia katika matendo yao. Aturuzuku nia na ikhlas ya haya madogo na machache tuliyoyasoma, na Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze kunako sawabu, atuongoze kunako haki, atengeneze nia zetu, atupe tawfiq, atupe uwezo wa kuendelea na haya, atukinge na misukosuko na fitna dunia, ma dhahara minha wa ma batan, zile ambazo tunaziona na zile ambazo hatuzioni. Mungu ajalie elimu yetu iwe yenye manufaa na dua zetu ziwe zenye kukubaliwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.